Kwa Dar es Salaam tulikuwa pia na matatizo yanayohusu mifumo ya usafirishaji na usambazaji, hasa hasa kwenye usambazaji wa umeme, zile njia ambazo zinatumika kusambazia. Kwa mfano huu upande wa Chang'ombe, upande wa Mbagala, upande mpaka kule Kigamboni, tulikuwa na tatizo kubwa sana la kukatika kwa umeme, kwa sababu njia za kusafirishia umeme zilikuwa zinaelemewa, kwa maana kwamba the way zilivyokuwa zimekushajengwa zilikuwa hazina uwezo mkubwa kwa accommodate idadi kubwa ya wakazi waliopo leo. Kaya ambazo ziko connected kwenye umeme kwa mkoa wa Dar es Salaam mpaka sasa ziko zaidi ya 970,000, na umeme wetu tunatumia mwingi sana. Na juzi nafikiri wenzangu wa TANESCO wataona ile matumizi yanapanda sana wakati fulani, jambo ambalo linaashiria kwamba mkoa huu kumekuwa kuna population kubwa, lakini na uwekezaji mkubwa sana ambao umekushafanyika. Tuna miradi mingi ambayo wenzangu pia watasema, lakini mmoja ambao umekuja kama afua, kama intervention kubwa, ni mradi wa kutengeneza underground cable ambayo ni ya kilomita 6.8 ambayo inachukua umeme upande wa Ilala kupeleka upande mwingine, upande wa Temeke, lakini ni pamoja pia na kusaidia stability kwa ujumla ya masuala ya umeme. Kwa hiyo huu ni mradi ambao ni zaidi ya bilioni 16 ambao unatengenezwa, na so far kufikia mwezi wa tatu mwishoni tulikuwa tuna expect kwamba uwe umekusha kwisha, lakini nadhani tutakwenda mpaka mwezi wa 4 kidogo, kwa sababu kuna baadhi ya watu bado tunaongea nao kuhusu njia ya kupitishia hizo underground cable. Lakini vile vile tena tuna mradi mwingine hapo Mwananyamala. Miradi hii yote ni ya kuhusiana masuala ya usambazaji, distribution. So far kwenye transmission huko sisi kama mkoa wa Dar es Salaam bado hatuna matatizo, lakini kikubwa ilikuwa ni kwenye hii miundombinu mingine. Na tulipokea pia malalamiko kwa wenzetu wa viwanda. Wapo ambao waliahidi kufunga viwanda kwa sababu ya hiyo kukatika katika sana kwa umeme, lakini so far baadhi ya maeneo tumekwisha boresha kwa kiasi kikubwa sana. Niwashukuru sana Wizara ya Nishati kwa ujumla kwa kazi kubwa ambayo wanaendelea kuifanya. Kwa hiyo kama mtafanya ziara pia pale Kinyerezi, ni vizuri pia mkaangalia muone ile project ya Kinyerezi 1, Kinyerezi 2 pamoja na Kinyerezi 1 extension ambazo zote hizi zimekamilika na tayari zinaweka umeme wake vizuri katika gridi ya taifa. Kwa hiyo mkondo wa kusafirishia umeme mkubwa kwa kilovoti 132 upo vizuri kwa hapa kwetu. Kama nilivyosema, matatizo hayo sio makubwa. So far tatizo letu kubwa sana tulilonalo kwa sasa ni kwamba Dar es Salaam haina mwenyewe. Kwa kila kukicha asubuhi watu wanaingia, kila kukicha asubuhi watu wanaingia. Kwa hiyo matumizi ya umeme kwa Dar es Salaam yamekuwa ni makubwa. Wenzangu wa TANESCO wataungana mimi kwamba malipo kwa upande wa TANESCO tunayopata makusanyo kwa mwezi si chini ya bilioni 150, lakini not less than bilioni 70 zinalipwa na wakazi wa mkoa wa Dar es Salaam. Hii kumaanisha kwamba mkoa huu bado ni walaji wakubwa sana wa umeme, na kwa mantikio kama kuna jambo lolote ambalo linaweza likatokea, basi malalamiko makubwa yanaweza kutokea kwenye mkoa wetu. Kwa hiyo nikiri tu kwamba hatuna malalamiko makubwa. Najua hii ni nishati, wenzangu wengine watazungumza masuala ya mafuta, lakini kwenye mafuta naona bado sio issue kubwa sana. Tulipata matatizo kidogo hapa nyuma kwa maana ya ule uhaba wa mafuta, nao ulilenga zaidi kwenye vituo vichache ambavyo vilikuwa ni dealer operated, dealer owned, na sio vile ambavyo vilikuwa ni company owned or company operated or company owned and dealer operated. Ni vile vituo ambavyo vilikuwa havijaingia sana kwenye mikataba na yale makampuni makubwa yanayosafirisha au yanayoagiza mafuta. Kwa hiyo vile vituo vidogo vidogo ndio kidogo vilikuwa vinaweza vikawa na uhaba, lakini so far tumekushakaa na wamiliki wao wengi kwamba ni muhimu sasa kuanza kuingia kwenye mikataba na wale dila wakubwa wanaoagiza mafuta, ili hata kama kuna tatizo la mafuta basi wao watapata kwanza mafuta, au yale vile vituo vya mafuta ambavyo vimejengwa na makampuni makubwa ambayo ni dila wa mafuta au wanaoagiza mafuta, basi na wao wakishaingia mkataba, maana yake kutakuwa hakuna tatizo lolote. Vile tunaita kodo, tunaita dodo, tunaita vitu gani, vyote vile vituo kwa kweli kwa hapa Dar es Salaam bado hatuko experience matatizo makubwa kama yalivyo mahali pengine. Kwa hiyo haya nimeona yawe ni machache kwa upande huu na kama neno la karibu kwa mkoa wetu wa Dar es Salaam.
Ili tukushukuru kwa briefing uliotupa kuhusiana na nishati ya umeme, masuala mengine katika mkoa wako wa Dar es Salaam na project ambazo Zinafanyiwa kazi na ambazo mnaziangalia sasa hivi. Tunakushukuru sana kwa briefing hiyo. Sisi leo tumekuja kusalimia pay courtesy na wewe uweze kuelewa kwamba tupo kwenye mkoa wako.